Akipita atalipa.
Ndiyo.
Akaenda akapotezea, umeona, ikapita siku kadhaa zimepita tu, tushasamehe. Jana akaja tena kafungiwa, kapelekewa. Kwanza ameagiza anapelekewa kama kuondoka na gari, kupita mbele gari ikatuma mafuta, akapaki gari pembeni, kupaki gari pembeni, tukampelekea. Sasa kujua kama ni mafuta, tukajua kama amepaki tu kawaida, tukampelekea chipsi. Sasa dogo amefika, anasubiria hela, umeona, mara mwambia naomba namba yako nikutumie hela, tuma hela, hela ingi.
Ndiyo.
Sasa tukauliza dogo vipi bwana, dogo ndio yuko hapa mbele anahudumia. Tukamwita, oh, Agustini njoo, shida ni nini? Akasema jamaa anarudishia hela, lakini hela yenyewe haingii. Umeona? Sasa amekaa, kumbe hata hela yenyewe kwa hana, maskini wa Mungu, gari zimezima mafuta. Akapiga hela, akapiga simu nyumbani kwao, kupiga simu nyumbani kwao kwamba aletewe nini hela, akanunue mafuta. Akatwambiaje, tumepiga simu huko kwamba ukiletewa hela mafuta itakuja na hela yenu nyinyi ya chakula. Tukamwambia sawa.
Ndiyo.
Tumekaa mara bodaboda huyo anaweka mafuta kwenye kidungu, kuweka mafuta kwenye kidungu, tumemfuata. Sasa vipi? Akasema mimi sina hela. Tukaambia wewe gaza, hii mara ya pili tunakuangalia tu, wewe ni tapeli. Akaanza akatoa kisu, umeona, akataka kutoa kisu, yule brother akaniambia wewe ondoka, hata nibaki naye, maana tulikuwa wawili na mimi na brother wangu. Yule brother akabaki pale, akawa anaongea naye. Kwa hiyo vipi? Akaambia basi kama vipi, chukua pikipiki nipate kwa nyuma, twende nyumbani nakupe hela.
Ndiyo.
Akamwambia sawa, akachukua bodaboda, yeye yuko ndani ya gari anaenda
Ndiyo.
mbele, akasimamisha gari, umeona, kusimamisha gari akamwambiaje Abdukiba akamwambia brother kwamba mimi huyo mtu nienda huko nyumbani hayupo, umeona, kwa hiyo naomba urudi.
Ndiyo.
Yule brother akamwambia sasa arudi vipi bila hela, akamtolea kisu
Kwa mara ya pili.
kwa mara ya pili. Sasa hiyo akamtolea tena kisu. Yule bodaboda akamwambia ni brother, tumpe hapo jamaa ondoke, umeona, baada kumtolea kisu brother akamwambia wewe, mimi nitavunja gari hiyo.
Ah, jamani.
Akamwambia vunja, na wewe mamako vunja kama unaweza. Akawa anamtukana wewe. Baba akachukua jiwe akatatua kwa nyuma kwenye kioo na picha zipo, akaenda akarudi hadi hapa, akaenda kituoni, akaenda polisi jamii. Polisi jamii wamekuja hapa, waliona hamna kesi, umeona. Wananchi walikuwa kibao mtaa mzima, hata ukija kesho ukioja hapa, wananchi wote wanajua hiyo simu. Anakuwa toa hela, hana hata shilingi, toa hela basi, hana nia. Alikuwa na mwenzi ndio cha wake, kakaa ndio wamepiga simu, dada Isaa ndio katumia hela 10,000. Ah, hata nielisho sio maisha.
Je, kaka yake Alikiba yeye yukoje jamani?
Yeye Faraja Kiba anaga hizo hizo. Hata akipita kwa mtaani anashika tu kioo, mkisalimia atasalimiana na nyinyi basi atapita. Hayupo hivyo kabisa. Yaani ipo fair kinoma.
Alikiba eh?
Yaani ipo fair kinyama, na hiyo tunamkubali hapa mtaani.
Jamani, Abdukiba anadaiwa 8,000 mpaka leo anadaiwa 8,000 ya chipsi hajalipa. Bana, yule kijana amefanya interview na kuzungumzia the way situation ilivyokuwa. Kama situation iko vile, basi Abdukiba inatakiwa alipe hiyo hela. Inasemekana wameenda kuchukua 300,000 nzima huko polisi. Yaani jamaa wamechukua wamemtapeli mtu 800,000, I mean wamemtapeli mtu 8,000 ya chipsi, afu baadaye kioo kikavunjwa, kioo cha gari. Unaona, nilipokea story, kioo cha gari kikavunjwa. Baada ya kioo cha gari kuvunjwa, watu polisi wale watu wa chips wakaamua walipe 300,000. Unaona, kwa 300,000 imetolewa, lakini 8,000 ya chips hajalipa mpaka leo. Kwa hiyo sijui, lakini hajazungumza mwenyewe mpaka sasa hivi, sijajua ana mipango gani kwenye sakata hilo ambalo linaendelea sasa hivi. Jamani, mambo ni mengi, lakini hii ni Sponsor Podcast, ni kudadavulie tu japo kwa ufupi kuona namna gani ambavyo unaweza kuwa updated na stori za mjini, stori zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, mambo ni mengi, tuna stori ya Gigy na Masha. Hebu jaribu, hebu subscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa.